Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tunaendelea kupiga stori na mashabiki Dar es Salaam. Tunajua jana Simba Sports Club, yes, wameweza kushinda mabao 7-0 dhidi ya Horoya kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mechi ya marudiano, mchezo wa klabu bingwa Afrika. Na hapa tuko na brother, tunaenda kupata maoni yake vile ambavyo yeye mchezo ameuona, lakini pia vile ambavyo amepokea ushindi huu wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Salama tu kakangu.
Kwa jina ni nani?
Mimi kwa jina langu Musa Liko, kocha wa mpira, kocha wa Sateta ya
Kocha wa mpira, kocha wa Sateta. Basi wewe tutazungumza kiufundi kabisa. Jana Simba Sports Club imeweza kuwatoa kimasomaso kwa bao 7-0. Simba walijenga wapi zaidi mpaka wakaweza kupata ushindi huu mkubwa ambao kwenye klabu bingwa Afrika walikuwa na mabao mawili, lakini jana wameshinda mabao 7, jumla ya mabao 9.
Simba. Kwa mimi kama ticha wa mpira wa vijana nilivyoona jana, Simba wote kwanza walikuwa wako free, waliamua kufanya kitu fulani, na mtu ukiamua au watu wakiamua tufanye jambo fulani, basi lazima liwe. Simba jana waliamua wakaonesha, kwa sababu hakuna mchezaji aliyokuwa na mistake, hakuna mchezaji jana alioharibu kitu kimoja au viwili, hakuna. Akijatokea kitu kama hiko. Kila mchezaji jana alikuwa fiti na alikuwa katika position yake anaicheza kama vile anavyotakiwa au kama kocha alivyoahidi, chezeni hivi, fanyeni hivi. Wamewafurahisha kweli wapenzi. Mimi mwenyewe mpenzi mkubwa wa Simba nimefurahi sana. Ni goli nyingi, tumeingia robo fainali kwa vishindo vikubwa, yani ni kibabe hasa inavyotakiwa.
Kwa hiyo jana nasema kila mchezaji alikuwa perfect. Kipindi cha nyuma tunaona kulikuwa na makosa kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia mabao yalikuwa machache. Unadhani kitu gani ambacho kimeenda kufanyika zaidi mpaka jana Simba ikawa bora?
Mpira una mbinu. Simba walikuwa na mbinu ya udanganyifu kwa kweli, ila sisi makocha tunaelewa ule ni udanganyifu, kwa sababu mpira inatakiwa mbinu. Simba waliamua kuongopa kama sisi hatujui soka, lakini lazima tushinde goli moja mbili na tutosha. Wakawa wanashinda goli moja, watu wakawa wanasema Simba hajui mpira. Kumbe kama mimi ni kocha, ile ilikuwa ni mbinu. Kama uamini, angalia mpira utaopigwa robo kwenda nusu fainali na mpira utaopigwa nusu fainali kwenda fainali, ndio utaniamini kweli mimi ni kocha na Simba walipanga kitu kama kile. Ile ni mifumo tu ya makocha ya udanganyifu katika mpira. Hakuna mtu yote anaweza kusema Simba hajui mpira. Kati Simba Afrika inajulikana ni klabu bora katika Afrika, ni timu ya 10, 11 sasa hivi ina namba hiyo. Umeona, hakuna kitu kama hiko mtu aseme eti Simba hajui. Ule ulikuwa ni udanganyifu wa uongozi na timu mzima ya Simba.
Kwa hiyo walikuwa wanasema Simba kiwango ni kidogo sana, hizo si taarifa za ukweli.
Sio taarifa za ukweli, zile ulikuwa ni mbinu tu ya mchezo wa mpira. Timu nyingi hata za Ulaya wanatumia mbinu kama zile.
Kwa hiyo tutegemee mechi yako ya marudiano na Mwarabu utaenda kufanya comeback moja ya ajabu sana kwa.
Ya ajabu sana, ya ajabu sana. Tena ndio nitaingia free, Simba wataingia free kabisa. Tutaingia free kabisa, wachezaji wote wataingia baridi, watawapa joto wale ndani ya kwao. Watu hawataamini kitendo wataenda kufanyiwa Mwarabu nyumbani kwake.
Nimesikia kuna shabiki wa Simba hapa anasema sasa hivi mnawataka Mamelodi.
Mamelodi kweli tunahamu nao. Sasa hizi sio Mamelodi peke yao tu. Hata kama atatokea timu yoyote ya South Africa tuna hasira nao. Tuna hasira nao kweli, tuna hasira nao.
Umeona lakini mechi yao ya jana na Al Hilal, ule mziki ambao walikuwa wanaonyesha Mamelodi japokuwa wamedraw.
Nimeuona kwa sababu mziki kama una draw ni mziki inakuwa impact, wenyewe Waportugizi wanasema impact, ina maana ni slow, ina maana nguvu zao zote zinakuwa sawa, hakuna pale mbabe. Lakini kama watacheza mpira wao waliocheza jana ule pale na Simba, na Simba waongeze spidi ile ya jana waiongeze tena kama itavyokuwa robo kwenda nusu, yani Mamelodi watawaamkia Simba.
Sasa Simba mpaka sasa hivi kwa mechi ya jana tu ina milioni 35 za mama. Wewe kama shabiki Unapokeaje kuona klabu yako inapata zawadi nono ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye michuano hii ya klabu bingwa, lakini jana ameweza kuzikomba takriban milioni 35, ikiwa Yanga jumla ya pesa ambazo wamekusanya mpaka sasa hivi ni takriban kama milioni 30 kwenye hatua hii ya makundi. Jana wewe mechi moja imechukua milioni 35.
Kwanza niseme moja, namshukuru sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke mmoja ambaye mwenye ufunguo wa Tanzania yake. Vitendo alioamua kwa kweli katika soka, fani ya mpira Tanzania sasa hivi wachezaji watachipuka wengi, watakuwa wazuri, na hasa klabu ya Simba na hata hawa rafiki zetu hawa, jirani zetu hawa watajitahidi kwa sababu ile hela, kwa sababu wao kidogo wana matatizo na pesa. Ila tukija tena katika timu yangu ya Simba, mimi nakwambia jambo lile pale, mama atatoa fedha nyingi zaidi ya hii milioni 35. Ile ni ndogo. Mama atatoa sana mfuko wake. Kuhusu atatoa robo, atatoa nusu fainali na atatoa fainali. Na atatoa zaidi siku ya kombe likija hapa Tanzania.
Kwa umejihakikishia kombe la klabu bingwa msimu huu ni la kwako?
Simba anachukua ile kombe. Mimi nilisema toka awali, Simba ili kombe kwa kweli analichukua sasa hivi la klabu bingwa Afrika, linakuja Tanzania.
La klabu bingwa. Kitu gani ambacho kinakupa jeuri? Ni mechi ya jana peke yake?
Sio mechi ya jana, kwa mbinu za Simba alizozipanga, ile kombe linakuja Tanzania.
Leo wapinzani wako, mtani wako Yanga anacheza naye Benjamin Mkapa hapo dhidi ya US Monastir. Unadhani utakuwa ni mchezo aina gani ukiwa mchezo wa kwanza Yanga alipoteza nyumbani pale, alipoteza kwa US Monastir kwa bao 2-0.
Mimi nasema kikubwa Yanga ajitahidi, kama sivyo leo ndo utakuwepo mwisho wake. Ajitahidi, aige mfano wa Simba Sports, wameingia kwa mpira gani waliocheza. Na waamini kweli Yanga, na waamini Yanga wanaweza kufanya kitu chochote timu yoyote, lakini wajitahidi, kwa sababu timu wanaocheza nayo sio timu ya kitoto aisee, wana kazi.
Kwa mechi ile ya jana umeshinda mabao 7. Inaweza ikawa ni deni kwake na yeye leo aweze kutengeneza mvua ya mabao.
Yanga anaweza akashinda, lakini hawezi kufika katika magoli yale. Anaweza akashinda 1-0, 2-1, ndo matokeo ya Yanga atakuwa leo. Na akishangaa atapigwa yeye goli 3. Naomba mimi asishangae. Asishangae kabisa, asijisahau. Akaona Simba nyumbani kafanya hivi, au sio? Simba ni timu ingine. Simba kazoea mashindano yale. Simba sio mgeni wa mashindano yale ya klabu bingwa, watu wote wanajua, dunia inajua.
Ya tunaona Jean Baleke anaweza kuzama wavuni, anapata mabao mawili, lakini pia Clatous Chota Chama pia anapata mabao kadhaa kwenye ule mchezo wa jana. Ukiambiwa utengeneze value, thamani ya pesa ya mabao ambayo wameyashinda wao, wewe unawapa thamani gani mabao ya Jean Baleke? Yaani bao la Jean Baleke ungekuwa binafsi ungelinunua shilingi ngapi?
Mimi kila goli la John Baleke ningenunua dola laki laki. Ningenunua kwa dola kwa kweli. Hata na magoli ya Clatous Chama mimi kwa sababu naona jina la Golden Boy sasa limerudi Msimbazi. Chama mimi namfananisha na matokeo aliokuwa anafanya Samuel Mogela enzi yake Simba Sports. Kwa hiyo jina la Golden Boy sasa hivi mimi nampa Chama, mwamba wa Lusaka, inatakiwa aitwe mtoto wa dhahabu pale.
La mwisho kwa wanasimba wenzako ambao wanakutazama sasa hivi wakiwa na furaha, weekend yao inaisha vizuri kabisa.
Mimi nawaomba tu wana Simba wenzangu, washabiki wasiwe na papara kwa Simba, wasome Simba wanataka kufanya nini, wajue mpira una mbinu, wasikasirike wakasema tu yani ile Simba mpira upo down, Baleke sio mfungaji, tumenunua sijui mchezaji bomu sijui hivi. Hakuna kitu kama hiko, mipira ina mbinu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.